Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Royal Antwerp dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fenerbahce. Kwa upande mwingine, mchezo huu ni katika mashindano yale ya Europa katika bara la Ulaya, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Fenerbahce kutokea katika nchi ya Uturuki dhidi ya kikosi cha Royal Antwerp kutokea katika nchi ya Ubelgiji. Tunajua watu wengi tunataka kujua ni nini kimekwenda kutokea katika mchezo huu, ambapo Fenerbahce ndiyo klabu ambayo alikuwa akichezea mchezaji Mbwana Ally Samatta katika msimu uliomalizika, yani msimu mwaka 2019, 2020, 2021. Kwa upande mwingine, siku ya leo Mbwana Ally Samatta akiwa amevaa jezi ya Royal Antwerp aliweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha timu ya soka ya Royal Antwerp ambacho kimeshuka kumenyana na kikosi cha Fenerbahce. Mbwana Ally Samatta katika dakika ya pili akaiandikia bao klabu ya Royal Antwerp na kuwaangamiza waajiri wake wa zamani. Kwa upande mwingine, katika dakika ya 20 Enner Valencia mchezaji wa Fenerbahce akaisawazishia timu ya soka ya Fenerbahce, na dakika ya 36 Enner Valencia aliweza kupata penati kisha akagongesha mwamba, na dakika nyingine tena ya 45 Enner Valencia wa Fenerbahce akaiandikia Fenerbahce bao la pili na kufanya mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kwenda half time, kikosi cha timu ya soka ya Fenerbahce kiliweza kuwatandika wakina Mbwana Ally Samatta, yani Royal Antwerp, bao 2-1. Dakika ya 62 mchezaji Peter Geneken akaisaidia klabu ya soka ya Royal Antwerp kusawazisha bao, na mpaka mwamuzi wa katikati anapuliza kipenga chake, basi timu ya kina Mbwana Ally Samatta Royal Antwerp ikiwa ugenini nchini Uturuki ikaondoka na alama moja mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Fenerbahce kikiongozwa na mchezaji Mesut Ozil. Kwa upande mwingine, kwa sasa baada ya kikosi cha timu ya soka ya Royal Antwerp kucheza michezo mitatu ya Europa, kwa sasa wana alama moja wakiwa wanaburuza mkia katika kundi D, na kwa upande mwingine timu ya soka ya Fenerbahce siku ya leo baada ya kutoa sare, wao wana alama mbili, wanakamata nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi D, na Olympiacos wao wanaongoza ligi huku Eintracht Frankfurt wakamata nafasi ya pili. Kwa hiyo mchezo unaofuatia utaikutanisha klabu ya Royal Antwerp dhidi ya Fenerbahce, lakini Royal Antwerp watakuwa katika nchi yao ya Ubelgiji wakiwasubiria Fenerbahce. Kwa upande mwingine, siku ya leo Mbwana Ally Samatta ameendelea kung'aa katika michuano hii mikubwa ya Europa, na kwa upande mwingine Mbwana Ally Samatta ni miongoni mwa Watanzania ambao waliweza kuandika historia ya kucheza mashindano hayo kisha akaondoka katika klabu ya soka ya Fena katika klabu ya soka ya Genk na sasa anaitumikia Royal Antwerp na ameweza kufanya vizuri akiwa na kikosi cha timu ya soka cha Royal Antwerp. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na Mbwana Samatta kupachika bao. Kwa upande wako unampongeza vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.